Mradi huu unatekelezwa kwa awamu na awamu hizi zinaendana na mwaka wa fedha katika ile mipango ya mwaka wa fedha. Mpango wa kwanza ulikuwa 2012 2013, wa pili 2013 2014, wa tatu 2014 2015, baadaye tutaenda 2015 2016 na kumalizia 2017 2018. Kati ya miradi ambayo tumekwisha anza kuitekeleza ni kama hii ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni truck terminal ambayo iko Utengule. Nafikiri mkipita Utengule pale mtaona kuna ujenzi kila kukicha unaendelea. Sasa ile itakuwa ni stendi yetu ya malori. Malori yakitoka huko yanakotoka, hatutataka yaje mjini moja kwa moja, yatafikia pale na watu watachukulia mizigo yao pale ili kuepuka uharibifu wa miundombinu yetu. Mradi wa pili ni Majengo Market, chini pale karibia na ofisi ya kata, ambayo katika utekelezaji wake ipo katika upembuzi yakinifu. Mradi wa tatu ni Katumba Basi Terminal ambayo iko Katumba Azimio kule. Tutakuwa na stendi ya mabasi, stendi ya kisasa kabisa ambayo pia ipo katika upembuzi yakinifu. Mradi mwingine ni Makutano Truck Terminal ambayo ni stendi pia ya malori, sababu tunajua mwingiliano wa malori katika manispaa yetu utakuwa ni mkubwa kutokana na muunganiko wa nchi tofauti tofauti na bidhaa zitakazokuwa zikipita katika manispaa yetu. Pia ile utekelezaji wake upo katika upembuzi yakinifu na unaelekea katika utekelezaji. Lakini pia tuna Makutano Market ambayo tutakuwa na soko la kisasa kabisa kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu. Lakini hii ipo katika uthamini wa kimazingira. Lakini pia tuna mradi kwa ajili ya kuthaminisha majengo yetu kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa kodi, yani property tax. Sasa majengo yetu yote yatathaminishwa pamoja na kiasi chake kwamba yatakuwa yalipiwe kiasi gani kwa kila jengo. Lakini pia tuna uboreshaji wa upimaji ardhi, kwa kifupi inaitwa GIS, ambayo pia huu mradi utahakikisha kwamba hilo linatokea na linatekelezwa ili tuweze kuwa na urahisi wa kufanya kupima ardhi zetu. Hiyo ni baadhi ya miradi, lakini pia mtaona kuna baadhi ya miradi inayoendelea kutekelezwa kama vile magari ya uzoaji taka na magari mbalimbali ya halmashauri ambayo yamekwisha nunuliwa. Sasa hivi vyote vinaenda sambamba na vinaenda utekelezaji kutoka kadri tutakapokuwa tunapokea pesa kutoka kwa wenzetu ambao ni World Bank. Kwa hiyo nataka muone ni jinsi gani mji wa Sumbawanga tunavyoelekea baada ya kipindi cha muda fulani. Baada ya kusema hayo, naomba niseme asanteni kwa kunisikiliza. Naomba nirudishe mwongozo kwa mkuu wa msafara ili aendelee kutoa mwongozo. Asanteni.
Asante sana mratibu. Baada ya hapo, ndugu zangu, inabidi mimi mwenyewe nitoe maelezo kidogo yanayohusu swala la mazingira ambayo ni lazima tuyafahamu ili kusudi tuweze kuishi katika mazingira rafiki kwa maisha yetu ya kila siku. Kwa kuwa tulishafanya vikao vya ndani na hiki ni kikao cha hadhara, basi naomba nichukue muda huu kuwapitisha wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kusikiliza hii hotuba au maelezo na maelekezo juu ya masuala ya mazingira, ili muweze kuyafahamu kwa uchache, na baada ya hapo muweze kuuliza maswali. Nianze na nini tafsiri ya mazingira? Kwanza, viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai vinavyomzunguka binadamu ndio mazingira kwa ujumla. Kwa nini tujifunze swala la mazingira? Tunajifunza kwa sababu kuna mambo mbalimbali yanaweza kuwa yakachafua mazingira au yasiyo ya rafiki kwa mazingira na pia yakahatarisha maisha ya binadamu. Mambo haya ni haya yafuatayo. Kwa mfano, taka ngumu. Hizi ni taka tunazozalisha kila siku ya maisha yetu katika majumbani, taka za biashara, takataka hatarishi, taka za majumbani. Wote, kila mmoja mahali pake, nyumbani kwake na jamii kwa ujumla.
Katika maeneo ya wazi, kwenye makaburi, mahali ambako tunakwenda kupumzika milele, na sehemu hizo nazo pia zinahitaji kufanyiwa usafi. Kwa hiyo madhehebu mbalimbali ya dini, waumini na hata wale ambao sio waumini, kwa sababu na wao wanazikwa, lazima tuhakikishe maeneo yote hayo yanawekwa katika mandhari ambayo ni ya kupendeza, na ikiwezekana barabara ikishajengwa katika eneo hili, basi wale ambao kwa kando kando ya barabara na wengineo, basi wapande angalau hata maua ya kuweza kuvutia katika mji wetu. Tutakuwa tunaupamba mji wetu na utakuwa tofauti na miji mingine 181 niliyosema. Kwa hiyo mji wa Sumbawanga ukaweza kuvutia kama miji mingine yote ile ambayo iko katika Tanzania hii.
Katika mradi huu wa barabara unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, tutakuwa na barabara zenye upana wa mita 9.9. Sehemu ya kupita magari itakuwa 7.5 na mitaro yetu itakuwa mita 1.2. Kwani ikipiga mara mbili inakuwa 2.4. Ndio maana ukipiga hesabu hapo unakuta barabara zetu zitafika mpaka upana wa mita 9.9. Kutoka katikati ya barabara, ukipima barabara yako hiyo itakuwa ni 4.95 kwenda kila upande wa barabara.
Hatujui World Bank ni kitu gani. Alafu swali langu lingine ni kuhusu gari la maji machafu. Gari hili kwa kweli limekuwa na usumbufu sana, unalipa mpaka hivi unyonyewe hayo maji machafu, mwezi unapita, kila siku unapiga simu, unakwenda manispaa, maji mafuta hatuna, mafuta hatuna. Hata maana ya kuwa na lile gari hatuioni kwa kweli. Kwa hiyo mimi nadhani watendaji hasa wa gari la maji machafu wanaohusika na hii gari la maji machafu, basi ni vizuri wakaweka utaratibu mzuri wa unyonyaji wa maji taka. Imekuwa ni kero kwa kweli. Asante.
Rafael Mwajapwa. Hali ya baba ndo hali ya watoto, kwa hali ya rais ndo hali ya serikali madarakani sasa. Nimesema kwa sababu kwamba ni mara yangu ya kwanza kuona mdahalo kama huu kuanzisha mada kama hizi, lakini nizungumzie upande wa mpango miji aliutambulisha. Kwa hivyo hamuoni kwamba mtendi haki kwamba mtu kulipa kodi ya nyumba anayoishi wakati hana hati miliki, hamuoni kwamba mtendei haki? Hiyo ni moja. Lakini pia niseme kwamba ni ushauri sasa kwamba kumekuwa na uharibifu wa mazingira mtaani, wakati wahusika wadau wahusika waelimishaji wapo. Nimeona madimbwi ya maji yakimwagika, watoto wanachezea maji machafu, watu wasanii wakimwaga nywele kwenye maji, kwenye mtoni kabisa. Unaona, angalia, mhusika ni mwananchi kwanza, lakini mhusika ni yule mwezeshaji, mtoa mada. Kwa kwamba niseme kwamba ni vizuri basi sasa tutoke maofisini tuingie mitaani kuangalia hali ya nchi ilivyo. Asante sana.
Tuulize maswali kwa kifupi.
Mimi kwa jina naitwa Hamisa Mwanambeki, nimetokea Mtakuja A. Mimi swali langu nauliza, tunaomba wakubwa wetu mnaotutengenezea hii barabara mfikirie na wanani wahudumu wa huku huku. Unakuta wengine wanatoka nchi za mbali huko ndio wanakuja kufanya vibarua huku. Vijana wa huku wanakataliwa, wanasema mpaka mtoe kiasi ndio uingizwe kufanya kazi hapo. Kwa hiyo tunaomba wakubwa wetu tufikirie ili na sisi waume zetu wafaidike katika kutengeneza barabara hii.
Swali kwa mhandisi, hii barabara ya kata Majengo sio mara ya kwanza kuisikia masikioni mwetu kwamba itatengenezwa. Nina miaka 5 tangia nihamie hii kata Majengo, na miaka yote hiyo tumekuwa tukisikia barabara itatengenezwa. Sasa tunachokiomba kutoka kwako mhandisi, ni lini wananchi wa Majengo watapata hii barabara ili wao waweze kunufaika na barabara hiyo? Lakini swali la pili ni kwamba katika kata ya Majengo kuna maeneo ya wazi. Haya maeneo ya wazi wananchi hawayajui. Ni lini wahandisi watapita tena katika kata ya Majengo ili waweze kuwaonyesha wananchi hayo maeneo ya wazi ni yapi ili wasiweze kujenga? Lakini vile vile swali la tatu, katika kata ya Majengo hatuna soko.
Na mara nyingi mmekuwa mkija mkituambia kwamba mtajenga soko pale pembeni na kata yetu na ofisi za kata, lakini mpaka leo soko halijajengwa. Kuna vibanda vinajengwa ambavyo havina choo. Hawa wananchi wanaouza hapa wanaishi katika mazingira magumu, hatujui wanajisaidia wapi. Hilo afisa mazingira linakuhusu na mhandisi linawahusu kuweza kuonyesha kata ni wapi mtajenga soko. Lakini swali la mwisho kwa afisa habari wa halmashauri ni kwamba katika halmashauri yetu ya Sumbawanga tuna redio mbili. Tuna redio ya Ndingara na Chemchem Radio. Hapa hatujaona waandishi wa habari wowote ambao ninaamini kwamba wananchi wote hawaangalii TV. Wananchi wa Mponda hata hawataweza kupata hizi habari leo kwa sababu hamna mwandishi yeyote wa redio ya nyumbani. Hili mmelichukuliaje na kwa nini mmefanya hivyo? Asante.
Umekuwa umeeleza sehemu ya mtaro, upana wa mitaro na upana wa barabara. Sijaona sehemu ya watembea kwa miguu. Je, ile mitaro itafunikwa au kuna sehemu itakuwa sehemu ya watembea kwa miguu? Na kuja swali la pili kwa afisa mipango miji. Sisi wana Majengo tunasifika kwanza kwa kuwa Majengo ni sehemu ambayo imejengeka kwa mipango miji. Majengo kuna sehemu zinazoongezeka, kwa mfano Kaloleni. Kaloleni watu wanajenga bila mipango miji kwenda kuwapimia. Je, kama afisa mipango miji uone kwamba unatuchafulia majengo yetu? Asante.
Za mipango miji. Tutajaribu kuyajibia pia ambayo yaliulizwa kupitia mipango miji. Nianze, nitajibu yale ambayo yaliulizwa ambayo yananihusu moja kwa moja. Nadhani kila mwasilisha mada na maswali yake ambayo yameulizwa kwenye eneo lake. Taanza na Stanley Hugo 50 amesema tunakerwa na namna kodi hii inavyotumika, na akatoa historia fupi kwamba zamani ilikuwa inaitwa service levy, ikabadilishwa jina ikaitwa property tax, na akawa ameuliza swali kwamba je, hatuoni kwamba ni wakati umefika mwafaka wa kubadili jina ili kodi iweze kutumika kwa lengo tajwa. Kwanza niweze kuondoa utofauti. Service levy bado ipo, sio kwamba ilishafutwa. Service levy ipo na inalipwa kwa mujibu wa sheria, na service levy ni tofauti kabisa na property tax. Hivi vitu havijawahi kuunganishwa, ni vitu viwili tofauti. Sheria ya kodi ya majengo ni sheria ya mwaka 1983. Kwa hiyo ni sheria ambayo haihusiani na service levy. Service levy ambayo ni kama tozo ya huduma, zinatozwa taasisi ambazo zinatumia manispaa au zinatumia maeneo ya halmashauri kuweza kutoa huduma na zinapata faida kutokana na zile huduma zinazozitoa. Kwa mfano mabenki. Mabenki yanafaidika na uwepo wa sisi wananchi kwenda kuweka fedha. Kwa hiyo kama halmashauri inafaidikaje sasa na uwepo wa wananchi wake? Kwa hiyo ndo mabenki yanatakiwa kutoa service levy katika halmashauri. Vodacom wanafaidika na mawasiliano ambayo tunawatumia sisi wananchi wa Sumbawanga. Sasa kama wenyewe wanafaidika, je, halmashauri tajwa ambao wananchi wake wanachangia mapato katika taasisi husika wanafaidika vipi? Ndio wanatakiwa kulipa service levy. Kwa hiyo taasisi zile ambazo zinafaidika na uwepo wa sisi kama wananchi zinatakiwa kutoa asilimia kadhaa kwa halmashauri ili iweze kuwahudumia wale wananchi ambao wameweza kuinufaisha hiyo taasisi. Kwa naomba ifahamike kwamba service levy na property tax ni vitu viwili tofauti na havijawahi kuunganishwa. Nadhani nitakuwa nimelijibu hilo. Na kuna Jeni Chalanda, samahani kama nitakuwa nimeandika jina vibaya, aliuliza maswali mengi, lakini ambalo lilikuwa linahusiana na sekta niliyopo ambayo nasema naweza nikalijibia. Aliuliza ni lini watapita kuweza kuonyesha maeneo ya wazi, japokuwa katika swali lake alikuwa anamtaja injinia, lakini haiangukii upande wa injinia. Nadhani kuna maeneo ya wazi ambayo yanafahamika na labda kama alikuwa anaulizia yale ambayo hayajafahamika. Sasa nitoe wito kama wenye viti wa yale maeneo ambayo wanajua kabisa palishapimwa na kuna maeneo ya wazi, waweze kuja ofisini tuweze kupanga ratiba na tuweze kuwapatia mtaalamu wa mpango miji ambaye atakuja kuwaonyesha ramani ya maeneo ya wazi ni wapi na wapi sio maeneo ya wazi, sababu wananchi wengine wanaweza kaona tu sehemu haijajengwa na ni miaka mingi akajua ni eneo la wazi, kumbe ni kiwanja cha mtu. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wenye viti wa mitaa ambao wapo waje ofisini tuweze kupanga ratiba, japokuwa tuna uhaba wa watumishi, Lakini tutajaribu kujipanga ili kuweza kuona tunafanya vipi na kwa mpango upi ili maeneo yote yaweze kupata huduma. Halmashauri ya manispaa ni kubwa, wenye viti ni wengi, wataalamu tuko wawili, watatu, mmoja. Kwa kujigawa kwa mitaa yote ya halmashauri inakuwa ni changamoto, lakini tutaweza kupanga ratiba na kupeana mawasiliano kuweza kukamilisha hilo. Nije kwenye swali la Doris Mwasieba. Joseph Waule asema, je, kama afisa mpango miji huoni kama, alitumia lugha moja akasema tunaharibu mji, tunaharibu majengo. Ni kweli kumekuwa na uhitaji mkubwa wa viwanja ambao unazidi kasi ya halmashauri katika kupima, kiasi kwamba kinawapelekea wananchi kuweza kwenda kujenga maeneo ambayo hayajapimwa. Lakini niweze kutoa ushauri kwamba kabla hujajenga au kabla hujafanya taratibu nyingine, ni vyema ukafika ofisini ukaweza kuona, je, eneo unaenda kujenga ni eneo sahihi na lina matumizi gani. Lakini pia kama sheria zinavyosema, mwananchi anaruhusiwa kuomba kupimiwa eneo lake. Kwa hiyo msisite kuja kuomba kuweza kupimiwa maeneo yenu. Tunajua mji umeshapanuka na changamoto ni nyingi, changamoto za kifedha kuweza kuwafikia wananchi wote, changamoto za wataalamu, lakini msisite kuja kufika ofisini kuweza kupata mwongozo au utaratibu wa kuweza kupima maeneo yenu, na mnaweza mkapimiwa kwa wingi wenu ili kuweza kupata mji uliopangwa. Lakini pia niwakumbushe, huduma ni muhimu katika maendeleo ya eneo lolote. Kwa hata ukija ofisini pale ambapo itaonekana eneo lako limemegwa na barabara, usisite kuachia barabara kwa ajili ya maendeleo na wewe kuweza kufika katika nyumba yako. Imekuwa changamoto kubwa kwa wananchi wanaoomba kupimiwa. Ukienda kumpa taratibu za kupima na ukianza mchakato wa kupima, kila mtu hataki eneo lake liguswe. Sasa utajiuliza barabara zitapita wapi, huduma zitaenda wapi, soko tutapata wapi kama kila mtu atasema eneo lake lisiguswe. Kwa mkija na wazo la kuweza kuomba kupimiwa, pia muweze kuweka wazo la kuweza kupata huduma kama barabara na maeneo mengine. Doris Mwasieba aliuliza, je, kuna viwango rasmi na viweko wazi? Kiuhalisia sheria ndogo imeweza kutoa miongozo au kuweza kutoa kiwango ambacho kinaweza kutozwa kwa nyumba na kwa aina gani ya nyumba. Sasa kwa mujibu wa hili swali tutaweza kuweka wazi na tutaweza kusambaza katika ofisi za kata, kwa wananchi atakapofika ataweza kuweza kuambiwa. Lakini pia watendaji na wenyeviti wa kata wanajua viwango ambavyo vinatozwa, labda kama tu uamini kwamba kile unachoambiwa ni sahihi au sio sahihi, lakini naamini vile ambavyo tunaambiwa na watendaji wa kata na wenyeviti wa mitaa ambao tayari washapewa mafunzo ndio viwango sahihi. Labda sasa kama una wasiwasi kwamba vitakuwa sio sahihi, tutaweza kuangalia utaratibu wa kuweza kuviweka wazi na wananchi waweze kuvijua.
Itakuwa na kiwango kingine, kiwango cha AFAT kama zile ambazo umeziona za machinjio. Ikiwa sasa hizi tumemchukua mkandarasi wa ndani, najua kabisa tukichukua mkandarasi ambaye atakuwa ni wa nje au mkandarasi yoyote atakayekidhi vigezo vyetu, barabara haitakuwa kama hivyo mnavyozifikiria, itakuwa nzuri zaidi ya pale. Pia kuna swali la Hamisa. Hamisa, umeuliza kwamba unataka kazi hizi wafanye yani tufanye sisi wenyewe katika eneo letu. Hiyo ni kweli kabisa, haipingwi. Na katika mikataba yetu tumeandaa 80% ni ya wazawa ndio watakiwa kufanya kazi katika mradi huu, lakini pia wataangalia vigezo tulivyo navyo. Wanaweza akaja paka wanataka madereva wenye sifa fulani, akawa hawana sifa. Wanataka fundi ambaye ana sifa fulani aje kujenga mitaro, akawa hana sifa. Kwa hiyo tunaweza kufika mahali kwa tukawa tumekosa pia. Lakini vibarua wale ambao labda wanaokota labda miti, sijui vitu gani vinavyo majani, hivyo havina tatizo ya kwamba mpaka mtu awe na sifa gani, hizo tutapata. Ila hizo ambazo zitakuwa kubwa kubwa tutapata kutokana na viwango vyetu. Hizo nafasi zipo wazi 80% nzima.